Hali gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, matumaini yangu umzima afya kabisa. Nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Bana, leo tuko maeneo fulani vya Kawe mitaani na tumekutana na dada yetu ambaye kuna mkasa mzito sana amepitia katika swala zima la mahusiano na maisha pia. So nikusihi tufuatane nasi kwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake kwa siku hii ya leo. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa naye tufuatie hapa sasa hivi napenda kujua unaitwa nani na vile vile habari unafanya mishi gani inakuweka mjini.
Sina mishe yoyote. Nipo tu.
Jina lako?
Jina langu naitwa Alaya.
Bana dada, haya watu ambao wanafuatia hapa sasa hivi wangependa kujua ni kipi ambacho kimekuta ndugu yetu kwa siku ya leo. Tungependa kusimulie kwa undani zaidi ukiwa umerelax na kwa urefu zaidi wapate kuelewa kiundani zaidi.
Ya mkasangu. Ya mkasangu ndio hivyo tena hapo. Nilikuwa na mume wangu. Kwa hiyo mume wangu vile kulikuwa kuna tatizo kidogo limetokea tokea. Tumeachana tu.
Tungependa kujua huyo mmeo mlikuwa mmekutana na vipi mpaka mkajenga mahusiano, mwisho wa siku mkafunga na ndoa kabisa.
Nilikuwa sina mawasiliano naye, sema tu kwa sababu mwenyewe alivyoniona, alivyonilizia. Akafika kwetu hapa akanitolea barua, akanitolea na mahari, akanioa.
Baada ya kuolewa, pengine kulikuwa na maisha gani ambayo alifuatia hapo kati yenu wawili?
Hamna, tulikuwa tunaishi tu vizuri.
Mlikuwa mnaishi nyumbani kwenu au kwao?
Kwake alipanga. Alivyoishi kwake, alivyopanga pale, akapata kibarua akasafiri kwenda kwa kijiji cha kwao huko. Alivyorudi, kwa hiyo pale alipokuwa anakaa pale kulikuwa tunadaiwa kodi, tulihama, tukahamisha vitu mimi nyumbani hapa. Tukakaa hapa nyumbani kwa muda, Mungu alivyomjalia kupata riziki tukahama. Tukahamia Tegeta.
Na baada ya kukaa kwa Tegeta, nikupenda yani usimulie, yani urelax, simulia. Sio kwa kama unastaki watu ambao wanafuatia hapa wanaweza kananili. Kwa hiyo simulia kiundani zaidi. Baada ya kwenda kwa Tegeta, tungependa unyoshe baada ya kutoka Tegeta ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ilikuwaje baada ya Tegeta?
Hamna, Tegeta tulikaa tu vizuri. Tulikuwa tunaishi tu vizuri. Kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe mwili wangu ulikuwa mbovu mbovu, akasema ngoja tutafute nani kiwanja tu, tununue kiwanja nikuhamishe hapo, kwa sababu naona hapa matatizo kila siku ya kuisha kuumwa umwa.
Pengine hiyo homa ilikuwa imekuanza baada ya kuingia kwenye ndoa au toka umezaliwa yani umezaliwa nayo?
Baada ya kunindoa nilikuwa tu vizuri. Baada ya kwenda kuondoka kwenda kwao, nilivyoenda kwao kule ndio nikaanza hayo malazi
Kwao sehemu gani?
Lindi.
Ulienda kufanya nini? Kutembelea tu kama kwa wako au pengine ulienda kuguza mimba yako na nini?
Mama yake alimwambia mimi niende kule, na nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikakaa ndani ya wiki, walinipokea tu vizuri siku ya kwanza. Nilivyokaa tu wiki ile nikaanza kupata matatizo ya kuumwa. Kwa hiyo nilivyoanza kuwa na matatizo ya kuumwa, nilikuwa mimi wa kushinda tu ndani. Ikifika jioni mama mkwe wangu ananiogesha pale maji, naoga naingia ndani hivyo hivyo, mpaka nikamwambia mume wangu, bwana mimi natangia nimekuja kuna umauma, nitawapa watu kazi, tuondoke nyumbani. Kwa mume wangu akaniambia hapa ndio kwenu. Kule ni kwangu, kule ni kwetu sisi, huku ni kwenu. Kwa hiyo kaa tu vizuri, kwa sababu mwenyewe nauli yangu niliyokujia huku nimeshaimaliza. Kwa hiyo mpaka baba tutafute nauli ndio tupate kurudi nyumbani.
Baba yupi hapo anamzungumzia?
Babake.
Kwa maana kule ni kwa mama yake.
Kule kwa mamake na kwa babake.
Baba, kwa maana alikuwa anasubiri nauli itoke kwa baba ndo apenye mrudi Dar es Salaam. Na hiyo hali ya ugonjwa pengine ulikuwa umechukulia vipi? Pengine ni hali kama ya kawaida, maana tunaonaga wanawake wengi wenye ujauzito wanakuwa wanapitia homa za hapa na pale. Kwa upande wako ulichukulia vipi?
Kwa kusema za kweli, ile ilikopo homa sielewi hata imetokea wapi, katu sio kawaida yangu. Ile ilikopo homa nilikuja kushangaa mimi mwanga nilikopo siutaki kabisa. Nilikomewa kushinda tu ndani, nikitoka pale mida saa 10 hadi saa 12 tunatoka nje. Mpaka saa 2 mama wangu pale akishaniogesha maji naingia zangu ndani. Nikaja ikaliponikuta ile lioma, wakanisafirisha kwenye basikeli, tukarudi wote na mzazi mwenzangu.
Ni basikeli nikakokotwa mimi mpaka stendi, tukaingizwa kwenye gari kufika Ubungo pale nilikuwa tu ni mzima wa afya, nagombea magari ya kwenda Tegeta.
Yaani kitendo cha kutoka tu kule kijijini na kufika Ubungo, uzima ukakufikia
Nilikuwa mzima tu wa afya na mimi ndio nilikuwa mgombea magari mpaka mume wangu mwenyewe akanishangaa. Wewe ulikuwa unaumwa hoi hoi au ulikuwa unajifanyisha? Mimi nilikuwa naumwa kweli. Unaona? Baada ya kukaa huku, baada ya kujifungua yule mtoto, ikawa bahati mbaya ule ugonjwa kama umerudia tena.
baada ya mtoto kuzaliwa.
Baada ya mtoto yani bahati mbaya yani amefia tumboni. Ndio ugonjwa baada ya mwezi ulivyoisha ugonjwa ukarudia tena upya.
Hapo uko Dar es Salaam.
Niko Dar es Salaam kwenye shozi. Basi ugonjwa ulivyorudia nikapelekwa tangu wapi Kariakoo kwa dokta. Dokta akanitibia tibia, dokta akaniambia, akanichukulia vipimo vyote, dokta akaniambia mbona ugonjwa sisi hapa hatuuoni ugonjwa. Unaona? Nenda kaangalieni sehemu nyingine. Basi sisi madada zangu sababu nilienda nao kule, dada zangu akanitafutia mimi hela na yeye pamoja na mume wangu akichangia, nikapelekwa Tanga huko kutibiwa.
Ni nyumbani kwenu ni Tanga?
Mimi ni Mzalamu. Mimi ni Mzalamu ila nilienda tu Tanga kwa sababu kuna dadangu mmoja amepanga hapo kwa alikopo ushoga na dadangu. Ndio ipo kwa Tanga, ndo aliniita mleteni huku. Mimi ndo nikapelekwa kule. Kwa wataalamu. Kwa kuwa nilivyotibiwa tibua, yule dada akaitwa, dada ambaye wa kule. Dada huyu nani wako? Mimi huyu mdogo wangu, mdogo wako kabisa kabisa. Maana matatizo. Basi akanitibia tibia kule. Kwa ule ugonjwa ambao nilienda nao kule, kwa kweli namshukuru Mungu nilipona. Mpaka sasa.
Baada ya kwenda kwa mtaalamu. Na pengine alikwambia unasumbuliwa na tatizo lipi?
Walinipa ugonjwa wa kitoto.
Ugonjwa wa kitoto.
Wa kitoto.
Na waliokupa ugonjwa wa kitoto ni kina nani?
Nilipewa huko nilipotoka, kama walikuwa wamenisukumizia nalo yani.
Uko ulipenda kusalimia kijijini kwa mmeo?
Basi baada ya vile mpaka leo mimi nilikuwa mtu wa kuumwa umwa tu, nikipata hela zangu mimi hela zangu mimi zinapita tu. Unaona, yani sishiki hela ni mkononi. Mimi hela zangu mimi zinakopa kupita.
Baada ya kujua au kuambiwa kwamba una homa ya kitoto na hiyo homa ambayo umetupia wewe, sosi imetokea kule ambako ulikuwa umeenda kutembelea ukweni. Baada ya kusikia pale, ulikuwa umejisikiaje au ulichukua hatua gani?
Mimi nilikuwa namuomba tu anitibie ili nipone nikae tu vizuri na mimi kidogo nishinde hata siku mbili tatu niwe mzima na furahi. Sasa kumbe kanigomboa ndio, sikatai ule ugonjwa umetoka kidogo, kuna magonjwa mengine ndio yamebakia ambayo ndio yananitesa mpaka kesho.
Ugonjwa gani?
Magonjwa tu haya yananisumbua ya mwili, mara sielewi elewi, vitu vingine ninavyoviona ni vya ajabu ajabu, yani naumwa tu viungo sivielewi elewi.
Pengine unaweza ukavielezea vitu ambavyo unapitia au magonjwa ambayo unapitia.
Magonjwa ninayopitia mengi, tutasikia leo nimeumwa hapa, kesho nimeumwa hapa, kesho nimeumwa hapa, basi mpaka ndugu zangu sasa mwisho wa siku wanasema sasa pakuponea ataponea wapi? Maana kama hela tumetumia nyingi mpaka hapa tupifikia.
Na upande wa mume wako na alikuwa ameshiriki vipi kwa ajili ya kuhakikisha wewe unatibiwa na kurudi katika hali yako ya kawaida?
Yani hata kwanza hata kuulizia ile imekuwaje hamna, yani hamna. Unaona, kwa hiyo hata mume wangu vile alivyoona tumeachana ndio kaona kidogo hapa akapata unafuu kidogo, hata kuuguza uguza kile hata kidogo zitatulia. Maana alikopo naye akipata hela ananiwazia mimi. Na mimi nikipata hela zangu mpaka sasa tulivyoachana, ningepata 200 500, mimi humo ndani naweza kusaka nimefungua pharmacy, makaratasi ya dawa yaliyojaa humo ndani.
Na pengine sababu ambayo ilikuwa imewapelekea ninyi wawili wewe na mume kutengana ni sababu ipi? Aidha ni ugonjwa wako au kuna issue nyingine ambayo imetokea hapo katikati ikafanya nyie mfarakane na kuachana?
Yani yule mume wangu yani hata sielewi yani kimemkuta nini au mimi kimenikuta nini mpaka kuachana. Yani tumeachana tu, hata si tuseme si kilikopo nini, maana nashindwa hata kuelezea.
Lakini bado ulikuwa unampenda mmeo.
Kwa sababu kile kitu kama ndo kama kimetoka baada ya yule kwenda kwao kijijini, na alivyoenda kule kwao kijijini amekuwa kama ndo kidogo imekuwa afadhali, yani kidogo ndo kama na unaweza na bado nampenda yeye.
Na kwa upande wake kwa sasa baada ya kuachana, aidha alichukua hatua kwenda kuoa mwanamke mwingine au pengine naye yuko tu.
Ninavyosikia lakini sina uhakika, nasikia huko alipo kushaozeshwa na mwanamke anaishi naye.
Kwa upande wako wewe, pengine wewe mwanaume ambaye ulikuwa umeachana naye, ulibahatika kuzaa naye watoto?
Nimezaa naye lakini hakumbuki mtoto aliniachia au nizaa nao wawili na mmoja akaja pakaninyang'anya huyo wa mwisho ndio yuko naye huko.
Watoto wangapi?
Huyo mtoto mwenyewe sasa hivi nasikia ndo anaishi hata nini wala nini, hata unakuwa unaishi naye aulizi shule kamaliza au kafeli au kapasi, aulizi chochote, yani kashakopo yani mzigo wa kwangu mimi na kakaangu.
Lakini huwa mnawasiliana?
Yani sijui hata simu yake.
Na muda gani sasa toka mawasiliano yakatike kati yenu nyinyi wawili?
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Umewezaje wewe kama mama ambaye unapitia changamoto ya magonjwa na mume ndio hivyo hahudumii chochote kile, uliwezaje kuwalea watoto wako?
Yani sio nimewezaje kuwalea watoto wangu, yani nalelewa mimi na mwanangu. Yani nalelewa, yani siseme tu uongo, yani nalelewa. Nalelewa.
Kivipi yani?
Yani majukumu yote yani nimembebesha kakaangu ndo ananihudumia.
Aisee, pole sana.
Asante.
Pengine kuna issue yote ambayo unajishughulisha au ndo kutokana na magonjwa na nini au kuweza kubadilika kufanya kazi yoyote?
Siwe, yani sijishughulishi kwa chochote. Yani kwa chini kwa najishughulisha siku mbili tatu hapa kupika makanda, makanda yenyewe namwaga mtaloni yote, yani vitoka vikombe viwili basi ndio hivyo hivyo. Basi sasa hivi nimekaa tu hapa. Nasubiria wifi yangu apike nile basi.
Na upande wa hapa manyumbani sasa, maana wamekupokea na bado mpaka sasa hivi wapo, wanazungumza nini juu yako, au pengine kwa njia gani nyingine ambayo ulikuwa mmeitumia ili hizi shida na nini na nini zipate kutoka?
Mimi naona hapa sasa hivi mimi nipo tu hapa kama mzigo.
Pole sana.
Asante.
Pengine una lolote la kumalizia kwa watu ambao wanatufuatia hapa sasa hivi?
Mimi na lolote kumalizia kwa kusema yani mpaka sasa hivi sijui hatima ya huyu mtoto tunafikia wapi. Yani ndo amenisusia mimi moja kwa moja au ndo inakuwaje? Maana sielewi mwafaka wangu na huyu mtoto inakuwaje.
Na ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4, kwa sababu huyu mtoto alikuwa na babake mdogo kule ambapo alipoweka kiwanja mume wangu alipojenga chumba kimoja huko. Yaani sipati msaada aina yoyote.
Kwa babake mdogo naye ana play part kumsaidia mtoto.
Yaani